Kuna kitabu kimeandikwa na serikali, lakini private sector na wenyewe wakajitoa kuandika kitabu. Amesema hapa Balozi Mahmoud kwamba alipokuja kuniona niliona kwamba ni kazi ngumu sana. Nikamuuliza, unaandika wewe na nani na nani? Akanambia niko mimi, yuko Kumail, yuko Javed. Akili kwangu kasema wote Wahindi hawa wataandika kitu cha maana kweli? Lakini nikajipa moyo nikasema Mahmoud Muhindi Mswahili, kwa hiyo atawaongoza wenziwe vizuri. Kwa hiyo nikaenda nao polepole na nikawaambia kila mkifanya chapter leteni niione ili tuone mnavyoendelea. Lakini nataka niwaambie mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Sasa kitabu hiki wamekiita Safari ya Muungano kwa Picha, lakini mle ndani kuna maelezo mengi na muhimu sana. Na kuna picha kama alivyosema ambazo hata mimi sikujua zipo. Sikujua kabisa zipo. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri sana ya kuresearch na kutafuta habari muhimu za muungano wetu. Niseme tu kwamba suala la kutunza historia yetu ni muhimu sana. Sana sana sana. Amesema Balozi Mahmoud kwamba tukienda safari huko nje huwa katika zawadi tunazopewa na vitabu vinavyoonyesha historia za nchi zile. Nakumbuka nimekwenda nchi mbili, nimerudi na mavitabu hivi. Ni mapicha tu yanayoonyesha mapito ya nchi hiyo katika hatua mbalimbali. Kwa nasi hatuna budi kujiandaa katika mwelekeo huo, na hii ni hatua ya kwanza. Tunajieleza katika picha na ni kweli lazima tutoe zawadi kwa watu wengine ili watuelewe Tanzania tumetoka wapi, mapito yetu ni yepi, na tulipo tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo niwapongeze sana wote mliozaa wazo hili, Ofisi ya Makamu wa Rais, lakini na ile timu ya Balozi Mahmoud. Lakini taarifa hizi zinaweka historia ya nchi yetu, na historia hii inaweza ikatumika kwa mambo kadhaa. Kuna wenzetu huko wanasomeshana mambo yanaitwa African Studies, na wanaposoma African Studies huwa wanakuwa wanapelekwa nchi mbalimbali wakaangalie taarifa za nchi hiyo. Sasa vitabu hivi viwili, anayetaka kuijua ofisi ya Makamu wa Rais kwa miaka 60 akisoma hichi kitabu anapata kila kitu. Lakini anayetaka kujua mapito ya muungano wetu, ups and downs za muungano wetu, akisoma kitabu cha pili anapata historia nzuri ya muungano wetu. Wenzetu wanakuza utalii kwa historia tu. Historia tu. Nimetoka Uturuki juzi, wanapata watalii zaidi ya milioni 28 kwa mwaka. Lakini kinachofuatwa pale ni historia ya ile nchi na historia ya eneo lote lile ambalo Uturuki walipigana wakalitawala kisha wakanyang'anywa. Historia hizo tu. Kwa hiyo na sisi tukiweka za kwetu vizuri, tunaweza tukapata watu wengi watakao kuja kwetu kusoma historia yetu na kupitia vitabu hivi. Niseme tu kwamba kwenye kile kitabu cha pili cha 60 Years of the United Republic of Tanzania, kitafsiriwe kwa Kiswahili pia, kwa sababu kile kitabu kimeandikwa Kiingereza, si Watanzania wengi watakisoma na kukielewa, lakini afadhali tukitafsiri kwa Kiswahili. Sasa timu iliyofanya draft ya kwanza sidhani kama wana weledi kweli wa kukitafsiri kwa Kiswahili. Niombe sasa muungane, timu ya kile kitabu na timu ya kitabu cha serikali, tukitafsiri kitabu hiki kwa Kiswahili, na mimi nitakuwa mdhamini wa hiyo kazi. Lakini na kile cha makamu wa rais ambacho kipo kwa Kiswahili basi kiwekwe kwa Kiingereza pia, ili wageni wetu na wenyewe waweze kukisoma vizuri. Sasa kwenye shughuli hii mengi sana yamesemwa, lakini niseme kazi yangu hapa niliyoitiwa ni kufungua tu vitabu, mengine na jazia jazia walioyasema wengine. Kwa Kwa hiyo niseme tu kwamba naomba niwasihi sana Watanzania wote kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kudumisha uzalendo kwa kuwaenzi kwa vitendo waasisi wetu wa Muungano. Nikihitimisha, niendelee tena kupongeza kwa wazo zuri la kutunza kumbukumbu ya ofisi ya Muungano wetu, ofisi ya Makamu wa Rais, lakini pia niwashukuru wenzetu ambao private sector walioandika kitabu kingine cha pili, na hii ni namna ya kutambua mchango wao ni kusoma vitabu hivyo na kuzingatia yaliyomo. Wote hapa wamesema kopi zitolewe nyingi, kila mmoja apewe, na wameomba wote tusome na tuzingatie yaliyomo humo ndani. Nina hakika tukisoma vitabu hivi viwili kweli tutapata mambo ambayo hatukuwa kabisa tunayajua, hatukuwa kabisa tunayajua. Sababu mimi nafanya testi ndogo tu kwenye baraza langu kuhusu Muungano, naona watu wanavyoangaliana usoni na kwamba wote hao ni wale born before Muungano, born after Muungano. Kwa hiyo na pengine hatujaweka kipaumbele sana kufanya watu wauelewe sana muungano wetu, lakini sasa hiyo ndiyo njia ya kuchukua. Kwa niombe sana vitabu hivyo visomwe na basi viwekwe vizuri kwenye maeneo yetu ya historia. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza